E bana, mtu wangu wa nguvu, sikia, naomba tu dakika yako moja. Hii hapa ni Dakika na Chifu. Ni hivi, chumvi haitakufaa kwenye chai yako asubuhi, lakini itakufaa chumvi hiyo hiyo katika mboga zako za mchana ama katika chakula chako cha mchana utahitaji chumvi ile ile. Ina maana gani? Ni kwamba tuishi vizuri na watu, maanake kila kitu ama kila mtu ana mahala pake katika maisha yako na kwenye jamii kila mtu utamhitaji. Inaweza kuwa isiwe ni leo, lakini iwe ni kesho. Huenda usihitaji hiki katika hili, lakini ukihitaji hicho hicho katika lile. Ndo maisha na ndo utu wema. Tuishi vizuri na watu, kila mtu katika jamii na kila mtu pahali popote ulipo wewe katika kazi yako ama katika mishemishe zako za kila siku, unahitaji huyu, unahitaji yule. Tuishi vizuri na watu, ndo uungwana. Hata na maandiko yenyewe kama Wakristo wanasema katika Warumi 12 mstari nafikiri wa 18 unasema kama ikiwezekana basi ishi vizuri, ishi kwa amani na kila mtu. Chukua hiyo, huenda itakufaa katika mishemishe zako za kila siku. Chifu, hii hapa ni Dakika na Chifu.